E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha Jesse ameweza kuibuka na hii story ya Paula na Fahyma. Siku ya juzi Lulu Diva alikuwa na uzinduzi wa duka lake la nguo na akawa amewaalika mastaa mbalimbali wengi kweli kweli, wakahudhuria pale katika uzinduzi huo wa duka lake la nguo. Mmoja kati ya watu ambao walikuwepo ni Fahyma na Paula. Sasa tunafahamu hawa watu bwana ni kama hakuna maelewano kati yao. Si ni kama, yani ni hakuna maelewano kati ya Paula na Fahyma, na yote ni kwa sababu ya Rayvanny. Kuna kipindi Rayvanny alimwacha Fahyma akaenda kwa Paula, lakini mwisho wa siku akaachana tena na Paula akarudi kwa Fahyma. Sasa hawa watu hawajawahi kupatana tokea kipindi hicho, Rayvanny hawachanganye. Sasa Maimartha bwana akawa amepiga simu kwa Fahyma ili kuzungumza naye, kwa sababu unaambiwa kwamba siku ya juzi hiyo kwenye huo uzinduzi sasa wa duka la Lulu Diva, Fahyma na Paula hawakusalimiana. Hawakusalimiana hata kidogo, wala kusemeshana hata kidogo. Yaani kila mmoja alikuwa ni ana mnuno na mwenzake. Ana mnuno kwa mwenzake. Sasa Maimartha baada ya kuliona hilo bwana, ikabidi apige simu kwa Fahyma. Krr, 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 krr. Fahyma akapokea simu, alafu hakuongea chochote kile, akakaa kimya, anamsikiliza Maimartha. Maimartha akasema, "Halo Fahyma, nilikuona bwana juzi, ulikuwa umevaa vizuri kweli kweli, ulikuwa umependeza mwenyewe. Ah, Fahyma una shepu, ulikuwa umevaa nguo nzuri, ulikuwa umevaa viatu vizuri." Fahyma kimya, haongei kitu. Maimartha akasema, "Halo Fahyma, halo Fahyma." Fahyma akasema, "Wewe sema bwana unachotaka kusema." Maimartha akasema, "Oh, kumekucha. Sasa Fahyma, mbona wewe na Paula hamkusalimiana wakati mlikuwa pamoja kwenye duka la Lulu Diva? Fahyma akitoka, Paula anaingia. Paula akitoka, wewe unaingia. Kuna kitu gani? Jamani, kama ni Rayvanny kukuchiti kwa Paula ilikuwa ni zamani." Fahyma akasema, "Kwa hiyo mimi nilienda pale kusalimia watu, mimi sikuonana na huyo Paula. Kuna watu wengi ambao walikuwepo pale, lakini sikuonana nao wala kusalimiana nao. Iweje mimi uniambie kuwa ni lazima kusalimiana na Paula?" Maimartha akasema, "Jamani, hukuonana nao kivipi? Wakati wote mlikuwa duka moja hapo hapo kwa Lulu Diva, sehemu moja, hamkuonana kivipi?" Fahyma akasema, "Hivyo mama, wewe hauna mtoto wa kike? Wewe hauna mtoto wa kike?" Maimartha akasema, "Mtoto wangu wa kike ni wewe." Fahyma akasema, "Kwani wewe unataka kuniambia kama una mtoto wako wa kike hajawahi kuchitiwa na bwana wake, au wewe hapo hujawahi kuchitiwa na bwana wako? Hebu acha ujinga bwana." Huyo ni Fahyma. Akamwambia hivyo Maimartha. Maimartha akasema, "Jamani Fahyma, hebu tulia kwanza," kwa sababu aliona Fahyma anataka kukata simu, lakini Fahyma msikiliza tena Maimartha, akawa amekata simu kwa hasira kweli kweli. Manake Fahyma, majibu kwa Maimartha ni kwamba si Rayvanny tu ndo aliyemchiti Fahyma. Kuna wanaume wengi ambao wanachiti wanawake zao. Ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo Fahyma anasema, "Kwani Maimartha wewe huna mtoto wa kike? Au wewe bwana wako hajawahi kukuchiti? Wai unanisakama tu mimi? Kwani Rayvanny ndo mwanaume wa kwanza kuchiti? Kwani Rayvanny ndo mwanaume wa kwanza kuchiti?" Means kwamba kashamsamehe Rayvanny na yale yote ambayo yametokea alishatokea. Hana namna ya kufanya kwa sababu alishatokea. Lakini Fahyma anamwambia Maimartha kuwa aache kumzongazonga kwa sababu yeye si mtu wa kwanza kuchitiwa na mwanaume wake. Maimartha kama na mwanaume kwani hajawahi kuchitiwa? Au Maimartha kama ana mtoto wa kike ambaye tayari Labda kashaolewa au kaingia kwenye mahusiano, kwani hajawahi kuchitiwa? Mbona ni vitu vya kawaida? Why Maimartha amsakame Fahyma? So Fahyma akawa amemwambia Maimartha, hebu acha ujinga bwana. Hebu acha ujinga bwana. Sasa Maimartha akaandika, baada ya Maimartha by the way kuwa amekata simu Fahyma akasema wacha ni wapigie Paula na mama yake Kajala ili tusikie pia kwa upande wao wanasemaje. Amepiga tu hivi simu ikaita mara moja kisha ikasema namba unaopiga inatumika kwa sasa. Maimartha akasema da, why Kajala mrembo mpole umeniwekea kindege. Ni kama Kajala Masanja kashampiga bloko Maimartha. Maimartha akaandika kwamba bifo la Fahyma na Paula kwa anko, anasema Fahyma mbona kama bado kwamba bifu la Fahyma na Paula kwa anko, Fahyma mbona kama bado bichi. Anasema jana kwa Luludiva ilikuwa ni chupu chupu. Anasema tumeongea, tumempigia Fahyma, Paula pamoja na Kajala. Sasa maoni ya watu hapa ni mengi. Sasa kwambia Maimartha, unafanya kazi ngumu sana ise. Maimartha unafanya kazi ngumu sana ise. Huyu anasema sana ise, hii kazi hata kwa siku milioni mimi sitaki, ni pressure tupu. Maimartha akasema kwamba wanangu mimi, huyu akaja akasema kwamba naona yeye ana vlog na wewe una vlog. Ila Maimartha by the way alikuwa anamwambia hivyo Fahyma kwamba kwa nini nakuchukiana wakati yeye ana vlog na wewe una vlog yako. Yeye akasema kwamba yani kasheshe, kwa sababu kwamba nimecheka alivyosema hivyo, kwa sababu kwamba mtake radhi tafadhali, ni vilogi na sio vlog. By the way, yeye alichokisema Maimartha ni vilogi. Huyu akasema kwamba du, ila Maimartha eti vilogi. Huyu akaja akasema ila Maimartha wewe da. Huyu akaja akasema ila Maimartha umeshindikana. Ningeshangaa sana Mai ukae kimya. Ningeshangaa sana Mai ukae kimya.